Amanu idha nudiya lisalati min yaumil juma fasau ila dhikrillah wadharul baya dhalikum khairul lakum in kuntum
Lisalati Ijumaa. In kuntum
Wabarakatuh.
ta'lamun.
ta'lamun.
Ndugu watazamaji, tumerudi tena. Jana tulizungumzia siku ya Sabato katika sehemu ya kwanza ambayo kwamba ilizungumziwa na mwalimu wangu Sheikh langu Sheikh Salim Badamana, na akatuonesha kwamba Sabato iliweza kuvunjwa, hakuna kitu kama Sabato. Kwa hivyo wachungaji, nadhani kuanzia siku ya leo umeanza kujiandaa kwenda msikitini siku ya Ijumaa. So leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya siku ya Sabato. Bado jana ilikuwa ni sehemu ya kwanza, leo ni sehemu ya pili ambayo kwamba italetwa na mwalimu langu Sheikh Ibrahim Geshohe. Kwa hivyo naombeni tuzidi kusikiza, tuzidi kupata manufaa, tuzidi kupata elimu, na kama vile ilivyokuwa kawaida yetu, usikose kusubscribe, comment, share na vile vile like. Tupatane kwa comment section, angalau toa maoni yako, haujafungiwa. Sema hapa mwalimu alitereza ama hapa aliweza kupatia. Toa maoni yako ili tuweze kuzidi kufaidisha watu wengi. Kwa hivyo Sheikh wangu Ibrahim Geshohe, aliyetafadhali mashkura, uwanja ni wako inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sifa zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi. Tumerudi siku ya pili kuendeleza mada iliyoendeshwa na Sheikh Salim Badamana jana. Leo naiamkia, nazungumzia kwa uchache mafundisho yaliyofundishwa ndani ya vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu. Kwanza alizungumzia Sabato. Sabato ilikuwa imepewa watu fulani, kukajiingiza watu waliojiingiza kwamba hao wameishika Sabato, ambao Sabato si mahali yao. Wewe utasema wewe ni Mkenya, unashika Sabato ambao sio yako. Wewe haukuwa mtumwa, wewe haukuwa katika nchi fulani, wewe umezaliwa Kenya, unaendeleza, unashika Sabato ukiwa nani? Kwanza msomaji, nitaanza kwa Qur'ani. Nisomee Qur'ani sura ya 16 aya 125 kama 25 kama sijakosea.
Qur'ani ngapi?
Qur'ani 16.
16. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu kinachoanza na jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Naam. Naam.
16 ngapi?
125.
125.
16 125.
125 inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na
20 hadi 24.
24 inasema hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi iliwekwa juu ya wale waliohitilafiana kwa ajili ya hiyo.
Kwa hivyo Sabato walipewa watu fulani, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwataka kuwatesti kama Sabato wanaishika, wakaivunja Sabato. Waliopewa Sabato wenyewe wakaivunja. Kwa nini walivunja ile Sabato? Walikuwa wanaletewa samaki. Hao walikuwa kazi yao ni kuvua samaki, lakini samaki walikuwa wanaletewa siku ya kama leo ni kesho ni Sabato, wanaletewa Sabato kama leo Jumamosi, zinakuja juu juu. Sasa wakawa wajanja nao wale waliopewa Sabato wakawa wanazitegeshea nyavu zao, wanazishika Sabato. Ndio Mungu akakasirika, akaivunja ile Sabato. Baada ya kuivunja ilikuwa namna gani? Ndio katika kitabu cha Waibrania ine Mwenyezi Mungu anasema namna gani?
Waebrania 4:4 inasema kwa wale wenye kuandika na kusikiza haya maandishi ya Biblia.
Naam. Naam.
4:4 inasema kwa maana ameinena siku ya saba mahala fulani hivi.
Kwa sababu Sabato katika Biblia mzima hakuna mahali iliyotajwa Sabato ni Jumamosi. Hakuna. Ila Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye amekuja akawafunulia wa Sabato kwamba Jumamosi ndio Sabato. Na mimi natoa challenge. Mimi natoa challenge kwa Wakristo.
Yeyote atakayekuja kunifundisha Sabato imetajwa ndani ya Biblia ni Jumamosi, niko tayari kuacha Ukristo, Uislamu nirudi katika Ukristo.
Naudhu billahi min dhalik.
Na Mungu aniepushe na hayo, kwa sababu hakuna andiko ndani ya Biblia linasema Sabato ni Jumamosi, hakuna. Ila ndani ya Qur'an ndio unapata Sabato, ndio unaipata. Kwa hivyo wamshukuru Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha kwamba Sabato ni Jumamosi.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahala fulani hivi.
Alikuwa imenena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe siku ya saba.
akaziacha kazi zake zote,
Mungu akaacha kazi zote alizokuwa akizifanya akaziwacha.
na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Hapa hawataingia rahani mwangu.
Basi kwa kuwa neno hili
Kwa kuwa neno hili, naam,
limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
kwa kuwa neno hili limebaki, kuna watu wataingia humo, kuna watu sio watu baadhi, watu fulani wataingia. Sasa hawa ndio walikuja wakajiingiza kwamba hii sabato ni yao, ambao sabato si yao, ilikuwa ni ya wana wa Israeli, watu fulani.
na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Na wale waliohubiriwa hii habari ya sabato walikosa kuingia. Waliohubiriwa sabato, wale waliohubiriwa sabato walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Bimaana waliasi.
Yaani maana liasi, kwa maana kuasi, Mwenyezi Mungu tena akawaambia katika Qur'an sura ya 4, maliza,
Tumalize andiko. Aweka tena siku fulani.
aweka tena siku fulani. Sasa hii siku tutaijua baadaye, sasa siku iliyowekwa ni gani? Sasa wale walioasi sabato Mungu anawataja katika Qur'ani, katika Qur'ani sura ya 4 aya nambari 47. 47.
4:47.
Naam.
4:47 inasema hivi, kwa wale wanaosikiza kitabu cha Qur'an kinachoanza na jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, inasema hivi: enyi mliopewa kitabu,
Enyi mliopewa kitabu. Sasa waliopewa kitabu kina nani? Mayahudi na Manasara.
ya ayuhalladhina utul kitaba, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha
Naam. Aminini tuliyeteremsha yaliyo yale yanasadikisha yale mlionayo nyinyi.
yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso
Kabla hatujazigeuza nyuso zenyu. Sasa wale wanaambiwa waamini aliyekuja nayo Mtume Muhammad kabla hawajageuza sura zao.
tukazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni.
Yaani uso ukarudishwa nyuma.
Ni adhabu hiyo. Au kabla ya kuwalani,
Au kabla ya kuwalaani.
kama tulivyowalani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Kama kabla hatujawalaani, kama tulivyowalaani wale walioharibu utukufu wa Jumamosi. Kwa hivyo kuna watu walipewa Jumamosi kisha wakaiharibu. Sasa Mungu anasema nyinyi mliopewa kitabu msiwe kama wale, kwa sababu walivunja Sabato. Mungu asije akakasirika akawageuza sura zenyu mkaangalia nyuma. Kwa sababu gani? Mlivunja Sabato. Sasa hii Sabato walivunja, ndio Mungu akakasirika akaleta siku nyingine. Siku iliyotajwa ni siku gani? Hii Sabato inakuja si kama ile waliopewa wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walipewa Sabato walikuwa hawatoki. Hata Sabato ukikukuta ndani ya choo usitoke. Kama vile mwalimu, hebu kwanza nirudie ile aya nilisoma kwanza. Kitabu cha Kutoka 16 aya 23.
Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Biblia,
Uteremke. Biblia
kitabu ni cha
Kutoka 16 aya 23 uende mpaka 29.
16,
Wana Israeli walikuwa na sifa kubwa sana, maana Mungu aliwapenda wana wa Israeli, walikuwa wanaletewa chakula kutoka juu mbinguni. Wewe hata chakula uletee, unatoka unaenda kutoa jasho, unasema unashika Sabato.
hatari hiyo.
Hatari hii. Soma andiko aya 23.
16:23 inasema hivi, 23 inasema 23 inasema
Naam. Inasema nini?
akawaambia, 23 nasoma, akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana,
Neno ndilo neno Bwana alilonena. Neno Bwana linakusudia Mungu.
kesho ni starehe takatifu,
Kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu.
sabato takatifu,
Hii Sabato ilikuwa ni takatifu kwa wana wa Israeli, si kwa Wakenya. Mkikuyu Mkenya anasema anashika Sabato, Mjaluo Sabato anasema anashika inaingia wapi? Endelea.
sabato takatifu kwa Bwana.
Ndio.
Okeni mtakachooka na tokosa mtakatotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Okeni mtakachooka. Tokote mtakacho. Endelea. Kitachosa chos. Kiwekeni siku.
Basi wakakiweka hata asubuhi, kama Musa alivyowaagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu.
Kiweka. Naam. Alivyoamu. Haki kutoa maovu. Endelea.
Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana.
Kuleni. Kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana.
Leo hamtakiona nje barani.
Hamtakiona kula nje, kwa sababu chakula zilikuwa zinamwagika kama vile mvua inamwagika.
Siku sita mtaokota.
Zilikuwa mtaokota. Walikuwa wafanyi kazi.
Ndio ni kuokota tu.
Wana Sabato Waisraeli ni kuokota tu kula. Kazi ni kula tu, kazi ni kula tu, kazi ni kula tu, kazi ni kula. Na kuna kitabu, kuna aya iko katika Yeremia 5:17 ama 19 ngapi, wana wa Israeli walikuwa wanakula chakula na wanaonekana nyumba za makahaba. Unazini.
Ni siku ya Sabato.
Ni siku ya Sabato, Mungu akakasirika. Mungu alikasirika ndio akavunja mke wa jirani yake.
Walitamani, kila mtu alitamani mke wa mwenzake kama farasi, kama farasi.
Kitabu cha Yeremia 5:16 hapo tutaisoma baadaye. 5:16 kama sijakosea sana msomaji. 5:7 nafikiri 5:7 hebu.
Kusudi ya Mwenyezi Mungu kuivunja ni kwa sababu walizini siku ya Sabato, in short.
Mungu kuivunja Sabato. Wali siku ya Sabato. In short, endelea.
Haya, anasema wala kuingia mabuu. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana, leo hamtakiona nje barani.
Hamtakiona nje.
Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato, siku hiyo hakitapatikana.
Mtakaokota. Naam, bato siku ya hakitapatikana.
Ikiwa siku ya saba wengine, ikawa siku ya saba wengine vichwa ngumu, wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione.
Ndio wengine walitoka kwenda kuzikota.
Bwana akamwambia Musa,
Nikataa kuzishika maagizo yangu
mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
hata lini? Sasa Musa anauliza mwana wa Israeli, washaivunja Sabato.
Washaivunja tayari.
Mungu amekasirika sasa, ndio Mungu anakasirika. Ndio wale wana Israeli walipoona mtu akivunja Sabato siku ya Sabato katika Hesabu 15, Hesabu 15 aya ya 32.
Kitabu cha Hesabu
Mtu aliyevunja Sabato alikuwa anatakana afanywe nini? Hesabu 15:32.
15:32, kitabu cha Biblia
Naam. Hesabu 15:32.
32 inasema hivi, 32 32 inasema kitabu cha Biblia.
Naam. Na inasema nini?
Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato.
Walimuona mtu alikuwa anakusanya kuni wakati wa Sabato, na Sabato ilikuwa unataka utoke hata kwenda kutafuta kitu.
Hao ndio
Walio
hao waliomuona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote, nao wakamweka kifungoni,
Sasa wale walionekana alionekana akivunja kuni wakati wa Sabato, wakamuleta kwa Musa. Sasa walipomleta kwa Musa, Musa akamweka kifungoni kwa sababu amri Mungu alikuwa hajatoa afanywe nini huyu aliyevunja Sabato.
maana lilikuwa halijasemwa atakalotendwa.
Halijane.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana lazima.
mtu huyo lazima atauawa, atauawa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ameivunja
Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya malango. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya malango, nao wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa.
Musa. Kwa hivyo mtu yeyote aliyevunja Sabato kwa amri ya Mungu alikuwa na uawa. Sasa wewe Mkenya unatoka kwako nyumbani unaenda kama Kamakwa, tuseme kwetu Nyeri, Kamakwa, ama unaenda Ihururu, unatoka kwako nyumbani, ama unaendesha gari. Unaendesha gari kwa amri gani? Na Sabato ulikuwa utakana utoke kwako. Sasa siku alileta Mungu ni gani? Qur'ani sura ya 62 aya yake ni ya 9. Conclusion.
Bismillahirrahmanirrahim. Sura 62
Hiyo ndio Sabato hiyo sasa. Hiyo Sabato ya Waislamu hiyo. Sabato hiyo na tunaambiwa wakati mtakapoadhiniwa swala ya Ijumaa, wacheni biashara. 62:9 Qur'ani.
inasema 62:9 Qur'an inasema ya ayuha, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'ah fasau ila dhikrillah wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
9. Enyi lisalati min Ijumaa, alkhairu in kuntum ta'lamu.
Enyi mlioamini, bismillahirrahmanirrahim, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Naam. Siku na wacheni biashara. Kwa hivyo Sabato Mungu anaijua. Sabato ni utoke kwako kwanza ukafanye kazi, lakini kunapoadhiniwa funga biashara. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yeyote atakayefanya ukiadhiniwa tu, ukisikia muadhini na bado uko kwenye biashara, hiyo pesa utakayoingiza pale ni haramu.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Naam. Najua, fanyeni. Na itakapokusha sara
Fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ardi,
ya salat fil ardh, na itakapokusha swala
basi tawanyikeni katika ardhi.
katika ardhi, mtafute fadhila na mtafute Allah kathira, mkatafute
Wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun.
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili mpate kufanya,
Naam. Mungu ili mpate kufaulu.
ili musipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
Naam. Kwa hivyo Sabato iliyo nzuri ni siku ya Ijumaa, unakwenda unafanya kazi yako kidogo, ukiadhiniwa wacha biashara yako, kwenda ukamtaja Mwenyezi Mungu. Kifuandiza kuswali tu, rudi katika biashara zako, utafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio Sabato Mungu anaijua.
Aqulu qawli hadha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafuru rahim.
Rahim. Alhamdulillah.
Barakallahu fikum.